Uliona pia ukachukuliwa na polisi siku ile ukaondoka.
Sikuchukuliwa, mimi ni mbishi.
Alienda mwenyewe, aligoma pale.
Ulienda mwenyewe?
Waliondoka, huwezi kunichukua na Passo na Crown mami.
Eh?
Walikuja na Crown?
Passo.
Passo.
No, mimi na Crown nanichukuaje na Passo?
Ukiwa na Crown alikuja na Passo.
So niliwaomba nyinyi nendeni, mimi nakuja mwenyewe.
Ah, okay.
Mimi sijaua, sijakamatwa na kesi nini, sijamtukana mtu na mmeniita.
Ah, kwa hiyo ulienda mwenyewe baadaye.
Kwa hiyo afu pia hamwezi kunidhalilisha na nikapanda hiyo gari. Mimi ni kioo pia. So I'm like, how come? Kweli waliondoka, walipoondoka mimi nilipojiona ile jazba yangu imetulia, nikavaa dera langu, nikajimwagia, nikaenda.
Ukaenda mwenyewe baadaye.
Kwa sababu ndo nilikuwa naamka, ndo natoka kuamka nakutana na mwanangu katoka shule kwanza, nimelala asubuhi.
Okay.
Jana kwa sababu ilitokea maneno mengi. Na msichana pia niliona vitu vingi, I was like really, anafanyaje interview ananiongelea kabisa na confidence kwa sababu eti analala na baba mtoto wangu au anazaa mtoto baba mtoto wangu. Kwamba naomba mama yake amwache mume wangu. I feel bad. Mimi siwezi kumwacha Mojei. Yaani wewe sahau ni baba mwanangu, namwachia wapi?
Mm.
Yaani Maila akataka pale anapigiwa simu moja, Mura, chief, dogo huyu, pambe vipi? Kwa hiyo yani huwezi kuniambia, ina maana nikae mbali kwa ajili ya yeye anataka, lakini mwanangu mimi nisijali. So kwa nini nimeweza kuyamaliza pia? I think labda yeye alikuwa anataka niwe mbali, lakini kupitia umbali aliohitaji ukaribu umetokea. Namshukuru Mungu kwa kila njia anayojaribu kuionyesha kwangu.
Nice.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye changamoto ikatokea fursa.
Yeah, mwanangu na baba yake, mpaka mimi mwenyewe kuna muda mwanangu akitaka shule mwenzangu ananiambia mpige baba Mojei. Sasa unakuta okay. Hivyo namba kichwani 0757. Huyo. Ongea naye. Utakuta baadaye mama ila nashukuru na mimi nashukuru hivyo.
Sawa.